Morning, Papa. I'll call you later.
Tunaitana huko, itaneni itaneni itaneni, kwa sababu tayari Diamond Platnumz Simba tayari anapatana na watoto wake, anaongea na watoto wake bwana. Baada ya siku mbili kupita, Zari the Boss Lady kuzungumza kwamba au kutoa lawama zake, shutuma kwa Diamond Platnumz kwamba hawa take care watoto wake, hawaangalii, apeleki pesa matumizi na vitu kama hivyo. Anashindwa hata kuwajulia hali na vitu kama hizo. Leo Diamond Platnumz ameweza kushare kupitia akaunti yake ya Instagram short video ambayo inaonyesha kwamba ameongea na watoto wake siku ya leo. Guess what? Ni vitu vingapi ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akivifanya katika siku za karibuni ambavyo vinaashiria kwamba yuko sawa na watoto wake na vitu kama hivyo. Basi hii leo kwa mara ya kwanza nadhani baada ya muda mrefu sana kuweza kupita, Diamond Platnumz ameweza kuongea na watoto wake. Kwa sababu kwenye hiyo video anaonekana TIFFA, mtoto wake wa kwanza huyu, first born wa Diamond Platnumz Simba, anasema good morning papa, I will call you later. Hivi aka katoto katoka kanaelewa hiki Kiswahili chetu hiki cha sisi wabongo wenyewe. Uswahili katakuwa nao kweli? Maana tunakuelekea mambo yatakuwa ni mazito sana, kwa sababu mtoto muda mwingi yuko na Zari the Boss Lady ambaye tunajua wakati mwingi anakuwa na ile lugha yetu ambacho kibongo bongo ndo hivyo tena, lugha ya Kiingereza inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo TIFFA anaonekana kwenye hiyo video akiwa anamuaga babake kwamba atamtafuta tena, na inaonekana ilikuwa ni muda wa asubuhi, kwa sababu hata Diamond Platnumz kwenye caption ameandika kwamba nothing sweet than woke up with the sweetest video from your beloved kids. Umeona bwana? Yani kwamba hakuna kitu kitamu kama vile kuamka asubuhi na video nzuri kutoka kwa watoto wako. Umeona bwana? Tena watoto wako wapendwa. Kwa hivyo kwenye video inaonekana TIFFA, lakini pia yuko NILLAN ambaye ni mtoto wake wa pili na Diamond Platnumz, na inaonekana kwamba walifanya video call asubuhi na vitu kama hivyo, wakawa wamezungumza. Kwa hivyo nadhani tunaendelea kukata mzizi wa fitna juu ya kile ambacho kwa kinaendelea kwamba Diamond Platnumz hayuko vizuri na watoto wake, Diamond Platnumz hawahudumii watoto wake, Diamond Platnumz hawasalimii hata watoto wake. Lakini kwa hii video maana yake kwamba mambo yako shwari na wanazidi kwenda mbele. Na tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ni kweli alikuwa hafanyi mawasiliano na watoto wake, na ndio maana yanapotokea matukio machache kama haya, basi Diamond Platnumz huwaga hataki kabisa kuchezea nafasi hiyo. Faster anakuja kushare na sisi kupitia mitandao ya kijamii, na then sisi tunaweza kuona na mashabiki wake sasa wanakuwa wanapata furaha, kwa sababu wako mashabiki ambao wanampenda Diamond Platnumz anapokuwa na furaha na watoto wake na vitu kama hivyo. Lakini pia wapo timu nyingine ambao wanapenda labda watoto wao ndo waweze kuangalia zaidi. Wapo timu Tanasha ambao wao wangependa labda kuona na Naseeb Junior ndo anakuwa anatazamwa zaidi, lakini wapo timu Hamisa Mobetto ambao labda wao wangeweza kupenda zaidi kuona Dylan ndo anaonekana zaidi na vitu kama hivyo. Lakini ndo hivyo, yote kwa yote Diamond Platnumz leo ameweza kuzungumza na watoto wake, kitu ambacho kimekuwa ni kikubwa sana, kimeleta picha tofauti kwamba wako vizuri na watoto wake. Mimi naitwa AJ Anajoze. Kitu cha msingi ambacho tunataka kufanya wewe ni kusubscribe katika YouTube channel yetu. Gusa neno jekundu hapo chini limeandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele ambayo inatokea kwa mbele ili kutana notification, unakuwa mtu wa kwanza kabisa kukutana na stories zote kali ambazo zina make headlines na kutrend kila siku.